Lakini mwenyekiti wa jopo la majaji, kwa sababu kesi inasikilizwa na majaji watatu, amepata udhuru. Kwa hiyo mahakama kulingana na hali ile kwamba ilikuwa sio ya kuzuilika, isiyoweza kuzuilika, kwa hiyo shauri litakuja tarehe 10 kwa ajili ya uamuzi. Kwa hiyo limeahirishwa kwa takriban siku 2. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na uamuzi tarehe 10. Leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kupokea hukumu. Tunawashukuru watu wananchi wenye kesi yao, yaani Watanganyika ambao wako hapa, ambao wote wamekuja kuunga mkono au kusikiliza hukumu yao. Lakini vile vile tunashukuru hata mahakama ilifanya jambo moja la ziada leo, kuongeza ukumbi mwingine ambao watu walikuwa wakiweza kuona kwa visual. Kwa hiyo ile ni ku accommodate. Kwa hiyo wananchi msiogope, fikeni mahakamani kusikiliza. Mahakama ilitoa fursa pana zaidi leo kwamba kuna chumba kingine ambao visually mlikuwa mnaweza kuona kitu chote kinachoendelea upande wa pili. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba nafasi ni ndogo, nafasi iliongezeka, lakini tujue kwamba ni jambo jema kuja kusikiliza ili uone na kushuhudia, lakini kuonyesha solidarity ya Watanganyika kuhusu swala hili la bandari yao ambao ni zawadi na urithi tuliopewa na Mungu. Kwa hiyo tarehe 10 tujitahidi tufike bila hofu, bila uoga, bila hiana, ili tuweze kusikiliza kwa masikio yetu na kuona kwa macho yetu hukumu hii muhimu kuhusu jambo muhimu la taifa letu itakapokuwa ikitolewa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kunapotokea dharura, kwa sababu jopo lile lazima koramu ikamilike ili iweze kufanya kazi yake ipasavyo. Basi wameahirisha, tusubiri mpaka tarehe 10 mida kama ya leo, tufike mapema ili wote tuweze kujumuika kusikiliza maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo leo hatutakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu lolote au chochote kile tulichokitarajia bado hakijafanyika, lakini tunawashukuru watu wote wa dini zote, hasa wale wana maombi ambao wanalipeleka jambo hili mbele za Mungu. Tunawashukuru kwa kile wanachokifanya, ni jambo muhimu sana. Tunaelewa sisi tunafanya, lakini mapenzi ya Mungu ndio yanayotimizwa. Kwa hiyo kama ni shoka, basi sisi ni shoka dogo lenye makali ambao liko tayari kutumika na Mungu kwa ajili ya kazi ya ukombozi kwa rasilimali za Watanganyika. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.